Fanya huduma ya kupandikiza vianzisha mwendo kwenye moyo, kwa lugha ya kawaida Tanzania kama betri kwenye moyo. Kwa siku hizi kadhaa kama 4 zilizopita, tumejikita zaidi kwenye kupandikiza hivyo vianzisha mwendo kwa wagonjwa wetu waliokuwa na changamoto kama hiyo. Ila sio mara ya kwanza, toka huduma zianze tumeshapandikiza takriban zaidi ya wagonjwa 30 waliokuwa na shida na wapo wanaendelea vizuri. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikafanya mgonjwa akawa na mapigo ya chini. Kwa kawaida mtu ambaye hana shida ya moyo au ya mapigo ya moyo, mapigo yake yanatakiwa yaanzie kuanzia 60 hapo hadi 90. Maana yake yakipungua 60 yakaenda 40, 30 na chini zaidi, mgonjwa anaweza akapata shida ikiwepo kuchoka, kaanguka ghafla au hata akapoteza maisha ghafla. Na sababu ziko nyingi, mojawapo ni uzee ambao ile kianzisha mwendo cha asili kinakuwa kinashindwa kuanzisha mapigo ya moyo na kumsaidia mgonjwa. Hiyo ni moja ya sababu. Lakini nyingine, magonjwa ya kawaida ya moyo kama presha ya juu, shida ya mishipa ya moyo, magonjwa mengine ya kuambukiza yanaweza yakasababisha kile kianzisha mwendo kikawa chini, kwa hiyo mapigo ya moyo yanakuwa yako chini. Kwa hiyo hizo ndio sababu kuu kubwa. Kwa kawaida moyo una umeme wake ambao mtu unazaliwa nao, ndio unaosaidia kuanzisha mapigo ya moyo. Kwa hiyo inapokuwa umeme wa kwenye moyo, yani kile kianzisha mwendo au ile pacemaker ya asili imefeli, basi mapigo ya moyo yanaanza kuwa chini. Kwa hiyo anahitaji msaada. Na mtu anapowekewa hiki kianzisha mwendo sio kwamba ndio saa zote anakuwa anakitumia. Kuna wakati mapigo ya asili yanakuwepo na kuna wakati hayapo. Yanapokuwa hayapo ndio mgonjwa anapata matatizo, yanaweza kupelekea hata kupoteza maisha. Kwa hiyo tunachofanya, tunakiweka tu kianzisha mwendo nje ya moyo, sio ndani ya moyo kama ambavyo inaeleweka, lakini kutakuwa na nyaya ambazo zinaenda kuwekwa kwenye moyo ili mapigo yanapokuwa yamepotea, basi kile kianzisha mwendo kinausaidia moyo kutengeneza mapigo yake ya kawaida na mtu anakuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Kinatumia betri na sio cha plastiki, ni cha, tunasema ni metallic, yani ni cha chuma tuseme kwa lugha rahisi, na kinatumia betri. Ile betri ndio inaenda kusaidia moyo kuanzisha huo mwendo. Kianzisha mwendo tunachokiweka kina muda maalum wa kukaa, lakini kwa kawaida tegemeana na utaalamu tuliokuwa nao, unaweza ukakipanga au ukakiprogram kwa muda wa juu kabisa kufanya kazi ni miaka mpaka 12, 13, lakini sana sana miaka 10. Kwa hiyo tunaamini kwa umri ambao mtu anawekewa, mara nyingi wanakuwa ni watu wazima sana, kwa sababu ambazo nimezielewa za magonjwa ya moyo na vitu kama hivyo.